Ni tukio lililotokea mnamo saa 1 usiku katika kitongoji cha Maswanya, kata ya Kiungi, tarafa ya Urambo, wilayani hapa, ambapo mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Isa Selemani amemchoma kisu mke wake Mariam Nasoro kwa lengo la kumuua, kisha na yeye kunywa sumu na kuacha ujumbe kwa familia ya mke wake. Mwenyekiti wa kitongoji cha Maswanya, Songa Juma, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake na kuongeza kuwa baada ya mwanaume huyo kumchoma kisu alijaribu kukimbia, lakini wananchi walimkamata na kumpeleka kituo cha polisi.
Alipofika alimkuta bafuni anaoga, ndipo mama yake aliposikia kelele alienda kumwokoa bafuni na kukuta ameshachomwa visu viwili kwenye mbavu zote mbili, upande wa kwanza na wa pili, zote za mbavu. Ndipo mama alipotoka nje na kuanza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele, yule mume wake alikimbia kwenye pikipiki aliyokuwa ameiacha uwanjani, ndipo watu walipofika kutoa msaada na kumkamatia sehemu fulani huko ya Mizambaraweni huko chini.
Juma Rashidi ni mjomba wa Mariam, mwanamke aliyechomwa kisu na mume wake. Anasema wakiwa njiani kuelekea kituo cha polisi, mtuhumiwa alianza kutapika na baadaye alipofika kituoni wakamkuta na barua mfukoni.
Lakini kabla sijafika kituoni, bwana alikuwa na dalili ya kuwa na povu tu. Basi kujaribu kumhoji imekuwaje, aidha umekunywa sumu, lakini akawa hasemi chochote kile. Baada ya kufika kituoni, hatima yake wakamwambia haya, vua mkanda, toa kila kitu, kukuta na barua foni.
Mama mzazi wa binti huyo, Mkora Rashidi, anaeleza barua hiyo ilivyoandikwa na kuongeza kuwa baada ya hali yake kuwa mbaya na kupelekwa hospitali ya wilaya akapimwa na kukutwa amekunywa sumu.
Alipofika kituoni, akuja kumkagua akawa na barua mkononi. Barua hiyo imeandikwa, "Samahani mzee Nasoro, nimeamua kufanya jambo kama hili, nimemuua mke wangu kwa sababu nilimuoa kwa ndoa siku moja na tayari inatakiwa tufe siku moja na kuzikwa siku moja." Akaona hali inawachanganya, akaanza kutapika, ikabidi wakamchukua kumleta hospitali yenyewe. Kufika hospitali kumchunguza, wakasema huyu mtu tayari kaisha. Walipoanza kupima, wakasema kuna sumu aliyokunywa, akakutwa na vidonge ambavyo vinaitwa ni sumu, ambapo ni dawa ya mahindi. Tayari tukaita ndugu wa marehemu, ikabidi tukatoa maelezo hapo au tukiwa kwa pamoja.
Nimewatafuta baadhi ya ndugu wa marehemu huyo, nao hawakuwa tayari kusema chochote kwa sasa, ambapo mazishi yake yakifanyika Jumatano ya tarehe 15, huku mama mzazi wa binti aliyechomwa kisu akisema mwanaye anaendelea vizuri.